Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya giza kikubwa, eh? Unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya kiza kikubwa sana, au kwa sababu kadhulumiwa, eh? Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaokoka kutokana katika shida, dhiki na tabu. Ukiwa unaomba dua upo katika kiza kikubwa, unaomba dua au labda kama umedhulumiwa vile, basi ukaota katika hali ya namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaenda kutatuliwa shida zako, dhiki zako na tabu zako. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema katika Suratu An-Nisai aya ya 87 baada ya audhu billahi minashaitani rajim, asema wadhanuni idh dhahaba mughadiban.